Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Heri ya mwaka mpya mpendwa unayenisikiliza. Hii ni neema kubwa ambayo Mungu ametupa ya kuona mwaka wa 2023. Na kama tunavyofahamu, tunatembea na neno la mwaka ambalo linasemwa ni kuwezeshwa na Mungu kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa. Ndani ya mwaka huu 2023 tutamuona Mungu akitusaidia, akituwezesha, akitupa hatua, akifanya vitu vikubwa, na sisi tutafanya vitu vikubwa kupitia yeye. Lakini kwenye kipindi hiki napenda kukukaribisha kabisa. Tuna siku 7 za maombi na kichwa chetu cha somo kinasema ni maombi maalum ya siku 7 za uumbaji wa mwaka. Amen. Tutakuwa na siku 7 za maombi mahali hapa. Mwanzoni kabisa mwa mwaka unapoanza, Mungu atatuonyesha matendo yake makuu na uweza wake ambavyo tutatembea navyo ndani ya mwaka mzima. Yaani ndugu unayenisikiliza ambaye upo ndani ya Dar es Salaam hii au uko nje au uko huko duniani kwengine kote, ukiwa unanisikiliza sasa hivi au utanisikiliza baadaye, uwe na uhakika utakapofanya maombi ya siku 7 hizi za uumbaji wa Mungu wa mwaka, uwe na uhakika kuanzia Januari hii mpaka Disemba utaona mkono wa Bwana, utaushuhudia mkono wa Bwana, utaona matendo ya Bwana, utaona kasi ya Bwana, utatenda makuu sawasawa na neno letu ambalo tunatembea nalo kwenye huduma yetu ya Heart of Worship. Utaona vitu vikubwa. Kama ulikuwa una plan zako ambazo umepanga, unasema unatamani Mungu akusaidie, utashangaa kile ulichopanga kitazidishwa, kitaongezwa, kitatengenezwa. Yaani kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu ataenda kutusaidia. Na sio tu ataenda kutusaidia, Mungu amempaka mama yetu mtumishi wake Minister Mocky mafuta ya kutembea na sisi ndani ya mwaka huu kwa kasi kubwa, kwa matendo makubwa na kwa ukubwa mkuu. Kwa hiyo ninaomba ukae na mimi bega kwa bega na uwe na uhakika popote unaponisikiliza. Hii ni madhabahu kamili ya Mungu ambapo imefika nyumbani kwako, imefika kwenye ofisi yako, imefika kwenye gari yako, imefika kwenye shamba lako. Yaani mahali popote ulipo unapokaa kunisikiliza, ujue ni madhabahu kamili ya Mungu imefika kwa ajili ya kutenda mambo makubwa kwa kasi kubwa ndani ya mwaka huu. Mama yetu kipenzi, karibu sana. Dunia nzima tuko hapa tunakusikiliza mama. Tunajua Roho Mtakatifu amekuweka mafuta. Huu ni mwaka mkubwa mama, wa kutenda mambo makubwa mama, kwa kasi kubwa.
Yes.
Tumemwona Mungu kwenye mwaka uliopita wa neema na kibali. Tumeona vitu vingi Mungu akifanya. Kama ndani ya ule mwaka uliopita tulimuona Mungu akifanya namna ile, je, mwaka huu tutaona vitu gani ambavyo Mungu akifanya?
Vitakuwa vikubwa sana.
Vitakuwa vikubwa sana. Mama karibu, tuko tayari kukusikiliza. Na mimi ninafurahi sana. Na kama uliweza kuhudhuria mwaka mpya, nafikiri kama ulikuwepo kwenye ibada au ulisali online, naona umeona shuhuda na matendo makubwa ambayo Mungu amefanya. Mungu alikuwa mkubwa mno. Na kwa sisi wasichana, Mungu alitupa neema tukapata ibada yetu ile ambayo tuliona.
Yes.
Sasa katika ndani ya huu mwaka, kama msichana unanisikiliza au kama ni mwanandoa unanisikiliza, wote tulipata neema ya kutembea kwenye madhabahu. Mungu alifanya vitu vikubwa sana na Mungu alifanya vitu vya ajabu sana. Sasa tujiandae, ndani ya mwaka huu mpya ambao tumeingia, ndani ya mwaka wa kutembea kwenye mambo makubwa kwa spidi kubwa. Tumtegemee Mungu katika ukubwa, tumtegemee Mungu katika upana, tumtegemee Mungu katika kuongezeka, tumtegemee Mungu katika kukua, tumtegemee Mungu katika kuzaa, tumtegemee Mungu katika, yani kama una jambo lako lolote lipanue, tumtegemee Mungu kumuona katika kiwango cha juu zaidi.
Amen.
Amen. Mama asante.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Asante. Naomba basi tumshukuru Mungu alafu tuingie kwenye session inayofuata.
Amen.
Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya maombi haya ya siku 7 za uumbaji wa huu mwaka.
Amen.
Wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi toka mwaka jana, tukafunga salama, tukafungua mwaka salama.
Amen. Amen.
Sasa tupo tayari kuendelea na wewe tena.
Kwenye kipindi hichi tukauone uwepo wako, tukaone nguvu zako, tukaone mamlaka yako.
Amen. Amen. Amen.
Lakini zaidi ya yote Mungu, ninaombea masikio ya kila mtu ambaye yuko tayari kutusikiliza na kila mtu ambaye anatakiwa kuomba maombi haya, basi Mungu kampe neema.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa na kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo ametupa. Tunayoanza maombi maalum ya siku 7 za uumbaji wa mwaka. Kila mtumishi ana namna ambavyo Mungu amempa maono na ana namna ambavyo anasema naye. Wakati Mungu anatengeneza dunia for the second time, sitataka kuongea mara ya kwanza ilikuwaje, hakutumia siku nyingi sana. Alitumia only 7 days.
Okay.
Na katika hizo siku 7, siku 6 aliumba, siku ya 7 akapumzika.
Siku ya saba alipumzika.
Kwa hiyo sisi katika huu mwaka, people should understand, tunapoanza kuombea huu mwaka, tutakuwa na siku 6 za kufanya kazi na siku moja ya kupumzika.
Na siku moja ya kupumzika. Amen.
Sasa hii siku ambayo tunapumzika, tutakuwa na pumziko kama la Mungu. Kwa nini nasema ni maombi maalum ya kuumba mwaka? Mungu alipoumba dunia alitumia 7 days. Na sisi tutaenda sawa sawa na neno lake.
Amen.
Tutapita mule mule alipopita. Alikuwa na sababu kwa nini siku ya kwanza aliumba alichokiumba. Alikuwa na sababu kwa nini siku ya pili aliumba alichokiumba. Kwa hiyo hakufanya vitu kwa kujisikia kwamba leo nikiamka niombe hichi, kesho nikiamka niombe kile. Alikuwa na posture, alikuwa na consistency, alikuwa na plan. Kwa hiyo na sisi kwenye hizi siku 7 tutamuona Mungu sana. Na tutamuona sana akifanya sawa sawa na alivyofanya kwenye neno lake.
Amen.
Tutakuwa na siku 7 kwa sababu kwenye mwaka kuna siku ziko 7. Kila wiki siku ziko ngapi? 7.
7.
Kwa kila utakapokuwa ukiamka Jumatatu utaomba maombi ya siku ya kwanza.
Amen.
Ukiamka Jumanne utaomba maombi ya siku ya pili. Au kama kuna chochote ambacho kilipangwa kipotee within those days, hakitapotea tena.
Amen. Amen.
Sasa Mungu ametupa neema kwenye huu mwaka na alitupa neno. Akasema ni mwaka wa kuwezeshwa na Mungu kutenda mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Manake hapo kwanza kuna vitu vikubwa vitatu. Kwanza kuna Mungu kumwezesha mtu. Alafu anamwezesha kufanya nini? Mambo makubwa.
Mambo makubwa.
Alafu anamwezesha kuyafanyaje kwa kasi kubwa.
Kasi kubwa.
Kwa nini Mungu alisema mambo makubwa kwa kasi kubwa? Kwa sababu watu wamezoea mambo yakiwa makubwa yanaenda nini? Taratibu.
Taratibu.
Unapomwambia mtu labda utafungua kampuni kubwa, anajua atatumia miaka 4. Unapomwambia mtu labda utaolewa, kwake ni jambo kubwa, unaona? Lakini anajua itasubiria 5 years. Kwa hiyo kwa nini nimeanza kwa kusema hilo neno kwanza? Kila mtu kwenye plani yake ana maana yake anapoanza kufanyiwa jambo nini kubwa. Kila mtu, jambo langu mimi kubwa sio jambo lako wewe. Mwingine kwake anaweza akawa anaona VX ni kubwa, lakini kuna mtu mwingine kwake bodaboda ndio nini? Ndio kubwa. Lakini kwenye huu mwaka hakuna mtu ambaye Mungu hatamfanyia kitu ambacho kitakuwa beyond expectation.
Amen. Amen.
Unaelewa? Kuna namna ambavyo tunazoea Mungu atafanya hivi, lakini God will do beyond and above. Atafanya zaidi. Kwa sababu gani? Kuna mkono wake huko hapo nyuma. Kuna uwezesho wake huko hapo nyuma. Kwa hiyo Mungu anapokuja kukuwezesha, hawezi kukuwezesha ukafanya kitu ambacho yeye anakiona hakina faida. Hawezi kukuwezesha ukafanya kitu ambacho ni kidogo. Kwa sababu gani anafanya mambo makubwa? Kwa sababu pia muda wake wa kufanya vitu umeisha. Kwa mfano, kwenye huu mwaka, mwaka jana waliokoka watu kama 500 na kitu. Kwenye mwaka huu, kwa sababu ni mambo makubwa, tutegemee watu 2000 kuokoka.
Amen.
Tutegemee watu 3000 kuokoka. Tutegemee huduma kutanuka nini zaidi.
Zaidi.
Tutegemee waumini kupona nini zaidi.
Zaidi.
Tutegemee, yani kuna vitu you should expect, kwa sababu ndiyo maana ya hilo neno. Sasa tutakapoingia kwenye ibada zetu tutakazoanza mwaka huu, kitu cha kwanza ambacho Mungu alikuwa amesema na sisi, nafikiri watu wameona matangazo, hamna mtu anayefanya vitu vikubwa kama hamiliki.
Amen. Amen.
Unanielewa? Na kumiliki kunahitaji special anointing. Ndio maana mtu mwingine mpaka simu hawezi kumiliki. Yaani kila kitu lazima awe ameazima au amepewa au amenyanyaswa. Tunapoongelea upako wa kumiliki, ndio upako ambao tunatembea nao kwenye huu mwezi. Tunapoongelea upako wa kumiliki ni ule upako wa wewe kuweza kufanya vitu vikubwa ambavyo mtu hawezi akaamini kama ni wewe umefanya nini?
Umefanya.
Umefanya.
You know, people expect me au people expect mtoto labda form 4 awe na 10,000 au 20,000. That's a normal money.
Mm.
Lakini mtoto wa form 4 au wa form 6 anapokuwa na milioni 20, that's something else.
Mm. Mm.
Lazima ujiulize, mtoto mdogo kama huyu ametoa wapi hizi hela?
Ametoa wapi hizo? Mm.
Sasa kwenye huu mwezi Roho Mtakatifu alisema na mimi, kabla tujaanza maombi ni vizuri watu wajue kwa habari ya upako wa kumiliki.
Mm.
Na akasema na mimi kwa habari sio tu upako wa kumiliki vitu, lakini upako wa kuweza kufanya mambo makubwa.
Mm. Mm.
Chochote unachokiona mwanangu kwenye ulimwengu wa mwili hakijaanzia kwenye ulimwengu wa mwili, kimetengenezwa kwenye ulimwengu wa nini?
Mm. Mm.
Wa roho.
Waro. Mm.
We are the people in the control room.
Mm.
Sisi ndio tunaamua nini kinaanza, nini kinafata, nini kinakuwa cha pili na nini kinakuwa cha nne. Sasa watu wengi wanapokuja kwenye swala la kumiliki, watu wengi hawana vitu.
Amen.
Mtu anafanya kazi hana land.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Mtu anafanya kazi hana gari. Mtu akipata tu hela anaumwa.
Mm.
Watu wamejaa madeni.
Mm.
Hamna mtu ambaye ana kitu mkononi.
Mm.
Ukiwaangalia walokole wengi wanaonekana ni maskini mno. Nobody possesses everything.
Mm.
Sasa inafurahisha kwa sababu the Bible says mbingu na nchi ni nini? Ni mali yangu.
Mali yangu. Mm.
Sasa kama baba yako ana own, why are you not owning anything?
Mm. Mm. Mm.
Sasa Mungu anapoanza na neno la kwamba anataka watu wamiliki, maanake kwenye huo mwaka lazima uwe una possession ya vitu.
Mm. Mm.
Ili umuone Mungu zaidi, kuna vitu lazima uvipossess mapema. Yaani kuna vitu lazima uvimiliki mapema, kwa sababu kama sisi tunasema mambo yatakuwa ni makubwa, na shetani naye atakuwaje?
Amen. Mm. Mkubwa.
Mkubwa.
Mm.
Vita nayo itakuwaje? Kubwa.
Kubwa. Mm.
Kwa kuna watu lazima wamiliki mahusiano mapya, kuna watu ambao lazima wamiliki magari mapya, kwa sababu unaweza ukafikisha hosti yako mwaka huu amejipanga kukupa lift akakutenda hatari.
Mm. Mm. Mm.
Utakapoona Mungu anakusisitiza kwamba fanyia kazi kitu fulani, nunua viwanja au nunua nyumba au nenda kamiliki genge, miliki baskeli, ni kwa sababu anauelewa mwaka kuliko wewe.
Mm. Mm.
Anapoitisha mambo ya kumiliki anaelewa kuliko wewe. Sasa kabla tujafika kule, lazima tuutengeneze huo mwaka.
Mm. Amen.
Lazima tutengeneze hizo miliki tunazozitaka.
Amen.
Kabla hatujaingia kwenye madhabahu, lazima hivyo vitu vyote vifanyike.
Amen.
Sasa tunaposema kwamba ni mwaka wa kuwezeshwa na Mungu kutenda mambo makuu na kwa kasi kubwa, tumesema hizi siku 7 zitakuwa ni siku 7 za uumbaji wa mwaka.
Mm. Mm.
Tunachokitengeneza leo ndio tutatembea nacho mwaka nini? Mwaka mzima.
Mzima.
Hebu fungua na mimi Marko 11 mstari wa 23.
Amen.
Kuna mstari nataka tusome pale.
Mm. Amen. Neno la Mungu linasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Rudia tena baby.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatupitisha kwenye huu mstari.
Mm.
Neno la Mungu linasema hivi: yeyote atakayeuambia mlima huu, haisemi mtumishi, unanielewa?
Mm. Mm.
Haisemi mwinjilisti, haisemi mwalimu, inasema nani?
Mm. Mm. Yeyote.
Haisemi mwenye pesa, haisemi asiye na pesa, haisemi mtoto, haisemi mkubwa, inasema nani?
Mm. Mm. Wala mkubwa. Mm. Yeyote.
Haisemi mzungu wala haisemi Mswahili.
Mm.
Kwa nini nimeanza na huu mstari?
Mm.
Watu wana tabia hii, wakiona title aina fulani wanaanza kujitenga mapema.
Mm.
Yaani, mambo makubwa, mimi sijawahi kuwa na mambo makubwa.
Mm.
Haya mambo makubwa hayafanyi nini?
Ah.
Hayanihusu.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Sasa neno la Mungu linakuja linasema, amin nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Mungu amesema nini? Yeyote.
Yeyote.
Tena hajasema mlokole.
Mm. Mm.
You understand what I'm saying?
Mm.
Hajasema anayefunga, hajasema anayekula, hajasema ambaye anaweza kusafiri kwenda nje ya nchi akauambia huo mlima nje ya nchi.
Mm. Mm. Mm.
Amesema mtu yeyote. Kwa hiyo kategori ya kwanza ya kung'oa mlima, yeyote anaweza kufanya nini?
Mm. Kung'oa.
Kung'oa mlima.
Mm. Mm.
Unaona? Tena anasema mlima huu, manake huo mlima haukuwa mbali na alipokuwepo.
Mm. Mm.
Huu manake uko hapa.
Mm.
Alafu anasema ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake.
Baharini. Mm.
Tunapoanza huu mwaka, kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho kwenye mipango yako ni kuto kuona shaka.
Amen. Amen.
Unaelewa?
Mm.
Kuto kuona nini?
Shaka.
Shaka.
Mm.
Yaani shaka should not be part of your plans. Ndio maana kwenye ile overnight nilikwambia Mungu alisema watu waandike mipango yao, watu waandike na hofu.
Mm. Mm.
Unaposema nataka ninunue VX ya milioni 200, unahofia nini?
Mm. Mm.
Unakumbuka nilikwambia Roho Mtakatifu aliniambia kwa sababu anajua adui mkubwa wa watu kuto kusogea ni nini?
Yes. Nakumbuka. Mm.
Hofu.
Hofu. Mm.
Anasema asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Yametukia. Mm. Mm.
Naomba nikuambie kitu kimoja kwenye huu mstari. So many people when they read this they think God was saying anayeomba. Anasema hivi, anayosema, asemayo.
Mm.
Maanake kwenye huu mwaka tutacheza na maneno.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mungu wakati anaumba hakuomba, alisema.
Alisema. Mm.
Kwenye huu mwaka aseti yako kubwa ni mdomo wako na ni maneno yako.
Amen. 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 Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Ni mdomo wako na ni maneno yako ndio atakayobadilisha huu mwaka.
Na ni maneno yako. Mm. Mm.
So many people mpaka hivi tunavyoongea ameshajisemea maneno mabaya kiasi ambacho yani shetani kashamalizana naye.
Mm.
Tangu tumetoka kwenye overnight bado ana doubt, bado haamini, bado anaona haitawezekana. Mwaka jana ilikuwa kama hivi, mwaka jana ilikuwa kama hivyo, kwa sababu kuna vitu kusema.
Mm.
Ndio maana neno la Mungu linasema atakayeuambia mlima huu. Kuna vitu ni vya kuviambia, kuna vitu ni vya kusema. Tunapoenda kuumba huu mwaka hatutaomba, tunaenda kufanya nini? Kusema.
Kusema. Amen.
When you speak, heaven hears.
Mm.
When you speak, earth hears.
Amen.
When you speak, atmosphere inasikia.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kuna vitu vya kuomba na kuna vitu vya kufanya nini? Vya kusema.
Ya kusema.
Uumbaji wowote unatumia maneno. Ndio maana unaona Mungu anasema akasema na iwe, akasema ikawa, akasema na iwe, akasema ikawa.
Mm.
Halafu baada ya hapo anasema akaona nini?
Mm.
Akaona vyema.
Kaona vyema. Mm. Mm. Amen. Amen.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Sasa anasema yeyote atakayeuambia mlima huu, sio tu atauambia, pia lazima uwe mtu unayesema maneno yanayoeleweka. Ng'oka ukatupwe baharini.
Mm.
Manake sema nini unataka kiwe. Baba, in the mighty name of Jesus, ninatamka mwezi huu wa kwanza nitauza, nitafanikiwa na nitajaza duka langu.
Amen.
Nitauza, nitafanikiwa na nitajaza nini? Duka langu. Kwenye kusema hivyo, ukishasema yale maneno yanarudi kwanza kwako uliyesema, na yanaenda kule anakotakiwa kwenda.
Amen. Mm. Mm.
Baada ya pale unaanza kuact according to the word.
Mm. Amen.
You don't act according to your fears. Eh?
Mm. Mm.
You don't act according to what people say. You act according to the word.
Mm.
Neno linasema ya kwamba nitauza, lazima uende dukani.
Mm. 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 Mm.
Neno linasema nitafanikiwa, lazima upange mipango kufanyaje ya kufanikiwa.
Na kufanikiwa.
Kwa it's not only about praying. Tunapoenda kwenye kuomba, tunaomba alafu tunatoka na neno.
Amen.
Tukitoka na lile neno, lile neno ndio linalofanya maisha yetu yawe mepesi au yawe magumu.
Mm.
Mtu anasema nilipokuwa katikati ya kuomba nikapata wazo pale kwenye genge langu niongeze deli la ice cream.
Mm. Mm. Mm.
Akina kitoka pale afanyie kazi lile wazo.
Eh, kabisa.
Vitu vyote unavyoviona leo hadi huduma ya Heart of Worship, Mungu aliweka wazo.
Mm. Mm. Mm.
Alipoweka wazo, tulipolikubali, anakuja na details.
Mm.
Eh? Ndio maana mtu unaweza ukashangaa unasema, yani mimi mwaka huu nataka nihakikishe nina eka 50.
Mm.
Lile wazo ni la Mungu kwa sababu roho yako imechanganyikana na roho wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu. Mm.
Kwa hiyo chochote kinachosemwa lazima uwe na uhakika yule ni Mungu. Ulienda lini kwa shetani mpaka umsikie yeye?
Mm.
Oh mama, lakini wanawaza vitu havitokei. Ukishapata wazo, nenda nalo step by step.
By step.
Nini natakiwa nikifanye? Maisha hayako spiritual. Tunaanzia kutengeneza vitu spiritual ili vikitokea kwenye ulimwengu wa mwili ndio viwe vimekamilika. Kwa sababu mwili hauwezi kutengeneza neno, roho ndio inaweza kutengeneza nini?
Mm. Neno.
Kutengeneza neno.
Mm.
Sasa kwenye huu mwaka ambao tunasema ni mwaka wa kutenda mambo makubwa, lazima uwe na uhakika kwanza Mungu atakachokuambia kitakuwa beyond your thinking capacity.
Mm. Amen. Amen.
Unajua tuliwatangazia watu kwamba tunahamia kwenye madhabahu mpya na tunaanza ibada ya kwanza mwisho wa mwezi huu.
Mm. Yes, kweli.
Halafu mwezi wa pili ndo tutaendelea na ibada nyingine nyingi ambazo Mungu ametupa.
Mm.
Hivi unafikiri wewe unakumbuka umekuwepo hapa tangu Mungu anaweka hilo wazo?
Mm.
Unakumbuka ambavyo hakikuwa kitu chepesi?
Hata kidogo mama.
Tulikuwa tunacheka
Tunacheka. Mpaka tunajiona tumechanganyikiwa.
mpaka tunasema sasa sisi ni machizi.
Mm, nakumbuka kabisa. Mm.
Umeona mpaka tulivyogongana maneno.
Mm, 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 mm.
Tulipokuwa tukiwaambia watu, watu wote walijua hili jambo haliwezekani.
Kabisa.
Tena kwa muda mfupi namna hii.
Muda mfupi namna ya haiwezekani nyinyi kwanza, yani afu nyinyi mnachanganyikiwaga nyinyi.
Yani
Ni kama ambavyo tuliwaambia Mungu ametuita. Mungu amesema tuanze nini? Huduma.
Huduma hivyo hivyo.
Hivi hivi.
Sisi wenyewe tulikuwa tunacheka sana.
Tunacheka sana. Lakini mambo yoyote makubwa yanaanzaga na mbegu ambayo ni wazo. Na kuamini na kuchukua nini? Hatua.
Hatua.
Tukaanza kutafuta uwanja. Tunakuja, Mungu ananiambia nataka mniwekee madhabahu hapa, hatuna mbavu. Na sio tu tulikuwa tuna mbavu, na hela pia tulikuwa ni hatuna.
Hatuna, hatukuwa yani chocho kimeanza katika wazo.
Unatafutaje huo uwanja?
Yes.
Unaupataje huo uwanja? Unalipia nini kwenye huo uwanja?
Hela unatoa wapi?
Unatoa wapi? Sasa watu wengi wana hayo maswali, lakini kitu cha kwanza, wala asione shaka moyoni mwake.
Shaka moyoni mwake.
Doubt mwanzoni utakuwa nazo kidogo, lakini simamia neno Mungu alilokupa.
Amen.
Ukisikia hofu rudi kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu kwamba nasikia hofu.
Nasikia hofu. Mimi mbona naona hili jambo alifanye nini?
Haliwezekani.
Haliwezekani. Mimi mbona naona hivi? Kila mtu anakuwaga na baby steps. Sasa kila mtu ana baby steps zake. Kwa hiyo sisi hili jengo na kitu Mungu alichotufanyia ndio baby steps zetu.
Step
Sasa kila mtu ana baby steps zake. Mwingine kwake baby step ni IST, mwingine kwake baby step ni bodaboda, mwingine kwake baby step ni nyumba ya chumba kimoja, mwingine baby step ni gorofa. Kila mtu ana namna ambavyo Mungu anamsaidia. Sasa tunapoanza maombi haya, nataka hiyo concept ijengeke kichwani kwako ya kwamba mambo makubwa yanaanza kwa kusema na kuamini. Sio tu kuongea tu kwa sababu tumekwambia unaongea, unaongea alafu unaamini hicho kitu. Ukishaamini unarudi tena mbele za Mungu kumwambia Mungu, ninafanyaje ili jambo liwe nini halisi.
Halisi. Amen.
Tulifikia sehemu tulibanwa, wewe hapa. Sisi tunamuuliza Mungu, tunaomba hela, Mungu anajibu nini? Hawataki kunipa hela.
Hawataki kunipa hela.
Nimewaambia
Watu watoe hela, wamekataa.
wamekataa. Sasa mimi nitawapa hela mimi mwenyewe.
Nitawapa.
Pale ndo mchezo ulipokuwa mzuri sasa.
Mama unasema hivyo, nakumbuka siku moja tulikuwa tunaomba.
Ehe.
Anga tunaomba nguvu za Mungu zikatufunika, alafu Yesu akasema nimekuja na hela nimeweka hapo juu ya kabati.
Juu ya kabati kasheshe ilikuwepo.
Hapo ukiangalia juu ya kabati
Hakuna hela. Ila yeye anakuambia hela ziko kabatini.
unabaki unasema
Unakumbuka sentensi nilokuambia tumwambie Yesu asante kwa sababu umeweka hela kwenye kabati.
kwa sababu kwenye kabati.
Hivi unaelewa hiyo kasheshe? Kwa hiyo unaposikia neno la mwaka usifikiri neno la mwaka linakuja litakuja na changamoto. Ni wewe kuamini. Hivi Mungu alitupaje ile hela? Kesho yake mtu alituletea hela eh?
Yaani baada ya siku 3 mama nakumbuka.
Ilikuwa after 3 days eh?
Mtu wa mbali mno akasema akakutafuta, ulimwombea mama yangu alikuwa anatakiwa afanywe operation, sijui alikuwa mlemavu wa masikio kitu kama hicho.
Wa masikio. Yes, ndio nimekumbuka.
Akasema huwezi amini mtumishi amepona. Alafu tangu siku 4 nzima Mungu ananiambia tuma hii hela, tuma hii hela, situmi.
Amepona. Atumi.
Sasa leo Mungu kama kanipiga, sasa natuma, ikawa ile ile.
We tena hela ambayo alikuwa aende nayo India kwenda kumtibia akafanyia operation.
Yes, akafanya upanyakuja mama
Mungu akamwambia hiyo hela yote achana nayo, wapi wajenge wakajenge.
Yes. Alafu hata tulikuwa hatujai kusema tunajenga.
Hapana.
Kwa hiyo akasema Mungu ameniambia mnajenga, kwa hiyo mkajenge.
Hapana. Mkajenge.
Ilikuwa hela nyingi.
Lakini ilikuwa kasheshe nyingi mno. Lakini ilikuwa ni kasheshe.
Nakumbuka sana.
Nafikiri unakumbuka.
We.
Tukatoka pale tukahamia, mimi nikasema nitaionyesha dunia neema na kibali vina nguvu kuliko hela.
Hapo tunatamia tunahitajika milioni.
Wewe, wewe, wewe.
We Mungu ni mwaminifu sana mama.
Lakini tunachokuambia tunafanya nini? Tunakijua.
Tunakijua, yes, tunakifahamu.
Tunaelewa maana ya kuamini na tunaelewa maana ya kutokuwa na kitu lakini bado unafanya nini?
Unaamini.
Unaamini. Sasa huu mwaka wa kutenda mambo makubwa sio mwaka mwepesi. Alafu hauhitaji watu wasiokuwa na moyo, hauhitaji watu walalamishi. Mtu ambaye Mungu amemjibu sana bado ana ujasiri wa kusema hajajibiwa. You can't do that kwenye huu mwaka. Unaposema hivyo maanake unamuunderrate Mungu, yani unamuonesha Mungu ulichokifanya kilikuwa sio kitu. People died last year, you didn't die. Watu walilala na njaa, haukulala na njaa. Mungu sio Mungu wa kuyaona makubwa akataka umsifie kwa makubwa. Mungu ni Mungu wa kutazama madogo, aone shukrani yako kuanzia kwenye nini? Kwenye madogo.
Madogo.
Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya 7 Januari. Kuna watu wameshakufa leo. Kuna watu wameshalazwa leo, lakini wewe Mungu amekupa uzima. Sasa wale ambao wanataka kuyaona makubwa, sitaongelea upako wa Peresi, nitaongea kwenye ibada.
Amen.
Lakini wale watu ambao wanataka kuyaona makubwa, they should be thankful.
Amen.
Wawe ni watu waliojaa nini? Shukrani.
Shukrani.
Sisi tulijifunza kujaa shukrani kwenye baby steps.
Amen.
Ukiona kifusi unasema Yesu asante.
Asante.
Ukiona yani tunalia kwa machozi, kifusi ambacho hakiwezi kuzidi hata 150,000.
Lakini tulielewa kwamba mkono wa Bwana usipokuwezesha kufanya jambo, hilo jambo halifanyiki.
Amen.
Sasa unamwona Mungu anaanza kufanya uumbaji. Yeye alipokuwa akiumba dunia, alipokuwa akiziweka siku, alianza na nini? Siku ya kwanza kabisa unamuona kuna kitu alifanya. Na vitu vingi kwenye siku ya kwanza tumeshaviongelea. Lakini nataka nielezee kuna point chache chache ambazo Roho Mtakatifu ameniongezea. Nataka tuziongeze. Nataka usome Mwanzo 1. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Okay. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Manake wakati Mungu anauwaza mwanzo, kuna vitu viwili aliviumba. Alianza kwanza kuumba mbingu na akaumba nini? Nchi.
Nchi.
Kwa kwenye mwanzo wowote kuna vitu lazima vianze kuumbwa kwanza. Ndio maana unaitwa nini? Mwanzo.
Mwanzo.
Popote, ndio maana nilifundisha kwenye ardhi, popote unapofika lazima ile ardhi uipime kwanza na mbingu ufanye nini? Uzipime.
Uzipime.
Kwa sababu hivi vitu ndo viliumbwa mwanzo. Manake chochote kinachotokea kwenye hiyo siku au kwenye hilo eneo, mbingu na ardhi ndo vina taarifa juu ya hilo eneo.
Amen.
Kwa hiyo every first day of the week lazima upate ripoti kutoka kwenye ardhi na upate ripoti kutoka kwenye nini?
Amen. Kwenye mbingu.
Kwenye mbingu. Nini kinaendelea na nini kimetokea. Ndio maana unamwona yeye mwenyewe kwa kulijua hilo anasema nami nazishuhudiza mbingu na nchi. Manake mbingu na nchi ndio mashahidi. Nimeongea nafikiri ni mwezi wa 3 kuhusiana na these things.
Yes, ma'am.
Ehe, tuendelee.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Neno la Mungu linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaweka nukta. Unaelewa? Maanake nini kilitokea? Kuna kitu kilitokea katikati. Baada ya hicho kitu ndio maana unaona anasema nayo nchi ilikuwa nini?
Ukiwa.
Ukiwa. Mungu haumbi ukiwa. Mungu haumbi utupu na haumbi giza. Lakini unaona anasema nayo nchi ilikuwa nini? Ukiwa.
Ukiwa,
Halafu tena ikawa nini? Utupu.
utupu, giza,
Tena ikawa nini? Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Manake kwenye ardhi kulikuwa kumejaa nini? Maji.
maji.
Na juu ya ardhi pale ndo anasema ni face of the deep. Anasema uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa maji.
Maji.
Manake ardhi inaweza kuwa na ukiwa, ardhi inaweza kuwa na utupu, ardhi pia inaweza kuwa na giza.
Inaweza kuwa na giza.
Unaona nachosema? Sasa kuna watu wengine mwaka wao umeshaanza wanasikia utupu, haoni kitu. Wanasikia ukiwa. Yaani mtu anakaa unamuona utafikiri leo ni Desemba 38. Maanake sio 30, 38 isiyokuwepo. Kwamba he, maisha yameshaanza, nimeshakosa chakula, nimeshaharibikiwa.
Yashaharibika.
Ardhi yako inapoanza Januari haitakiwi kuwa hivyo. Inatakiwa itengenezwe ili huo ukiwa na huo utupu visifanye nini? Visiwepo. Emptiness ni hali ya kutokupata fulfillment. Umeanza mwaka lakini ni kama uko kwenye kiporo. Unajua chapati ya kupasha na chapati fresh hazifanani. Sasa wewe ni kama umepasha ardhi yako, yani unategemea neema ya mwaka jana ikusaidie na mwaka huu.
Kabisa.
Unaona? Ndio maana anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa. Uone akiongelea mbingu sehemu yoyote kwanza. Anasema nayo nchi ilikuwa nini? Tusomee tena.
Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Yes.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Sawa. Unamwona Mungu anasogea hatua nyingine. Aliona nchi ikiwa ukiwa, aliona utupu, alafu alimuona Roho akiwa ametulia juu ya uso wa maji. Hakemei ukiwa, hakemei utupu, anasema na iwe nini?
Wala utupu, wala giza. Nuru.
Nuru. Manake nuru ikitokezea ukiwa unaondoka. Nuru ikitokezea utupu unafanya nini?
Utupu unaondoka.
Unaondoka. Nuru ikikaa ikitokezea, anasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Manake pale juu ya uso wa maji pia na nuru yenyewe itafanya nini? Itatokea.
Itatokea.
Akasema nini?
Na iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe. Ehe, alafu
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
ehe.
Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Siku moja. Ngoja nikuoneshe kitu kimoja hapa. Wewe unayenisikiliza pamoja na Melebi mwanangu. Mungu akasema iwe nuru. Ikawa nini?
Ikawa nuru.
Ikawa nini?
Ikawa nuru.
Alafu akasema
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
koma. Kuna koma pale. Mungu akaiona nuru, koma, ya kuwa ni njema.
Akaiona nuru. Ni njema.
Kabla hajaiona ni njema, Kile alichokisema akakiona.
Chokisema akakakiona. Mm.
People speak and they don't see and they move forward.
Mm.
Not this year.
Okay, kama tulivyotoka kule kwenye Marko, ukiona ya ukisema na usione.
Unaelewa? Ukasema, na ndo nilikuwa narudi, usione shaka moyoni mwako.
Mm. Mm.
Maanake unaposema mlima huu ng'oka, wewe umeshaona ule mlima umeng'oka na ule mlima hautarudi pale tena.
Mm. Mm.
Unakumbuka mwanzoni ambapo mimi na wewe tulikuwa tunatofautiana kwenye hili eneo.
Mm.
Tukiomba kitu, wewe ukiwa na hofu, mimi nakwambia Melebi, hicho kitu kimeshafanyeje?
Kimetokea.
Kimeshatokea, kimeisha.
Mm.
Dada, lakini hatujakiona. Nakwambia kimeshafanya nini?
Kimeshaisha.
Kimeshaisha.
Mm.
Hicho kitu ndo kimeondoka, akirudi nini? Akirudi tena.
Tena.
Neno la Mungu linasema akaiona nuru.
Mm.
Unachokisema kabla hujaenda kwenye hatua nyingine, lazima ukione.
Amen.
Unaposema ya kwamba nimeliona duka, lile duka, the Bible says, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm.
Kabla lile duka haujaliona kwanza kwenye ulimwengu wa mwili, lione kwanza moyoni.
Amen.
Anasema akaiona nuru. Manake alichunguza akagundua ule ukiwa umeanza kuondoka, kuna nuru inaenda.
Mm. Amen.
Utupu umeanza kuondoka, kuna nuru inaenda.
Mm.
Pale kwenye roho Bwana alipokaa juu ya maji, kuna nuru imefanyaje? Imeenda.
Imeenda.
Akachunguza akagundua alichokisema amekiona. Kama unachokisema hujakiona, usiende kwenye hatua nyingine.
Amen.
Hakikisha kwanza unafanya nini? Unakiona.
Unakiona.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya VX, ninakushukuru kwa ajili ya nyumba, reto manda rakotaya, macho ya mioyo yenu na yatiwe nini?
Amen.
Na yatiwe nuru.
Nuru.
Reto manda, tafuta hicho kitu rohoni, kitafute rohoni, hakikisha umekimiliki rohoni.
Amen.
Raba baba shaya, nimepona afya yangu, mimi I am HIV free, I am diabetic free.
Amen. Mm.
Unasema yale maneno, maneno yanaumba, yanaumba, yanaumba.
Mm.
Kadri yanavyozidi kuumba ndivyo unavyozidi kuona kile kitu, unazidi kuona kile kitu.
Mm.
Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya Jumatatu yangu, itakuwa njema, nitafanikiwa, nitafaulu, nitasogea, sitaumwa.
Amen. Mm. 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 Mm.
Baba asante, maana hii kansa inatoka kwenye mwili wangu, hii kansa inatoka kwenye mwili wangu. Kansa inasikia ikiambiwa itoke, kansa inasikia kila siku ikiambiwa itoke.
Mm.
Ndio maana kwenye huu mwaka lazima kuwe na repetition of words.
Amen. Amen.
Mambo makubwa yanatengenezwa kwa mdomo, yanatengenezwa kwa kurudia.
Mm.
Watu wengi wanataka kishaomba mara moja kitu kitokee.
Iwe imetokea.
Mambo makubwa yana take time.
Mm.
Ndio maana Mungu akiwa anaumba hakutumia siku moja.
Mm.
Utaumba leo utaweka chuma, kesho utaumba utaweka nondo, kesho kutwa utaumba utatengeneza msingi unaumalizia, kesho kutwa utapandisha utaweka gypsum kwenye nyumba.
Mm. Mm.
So you get to pray every single day until you see the light in where it was dark.
Amen.
Unaelewa nachosema?
Mm.
Mungu ninakushukuru kwa ajili ya huyu kijana. Asante maana haondoki. Asante maana haondoki. Asante maana no. Sio kwamba huna imani unavyoongea.
Mm.
When we are doing something kwenye kujenga tunarudia. Mtu akikuona na kuuliza kila siku naweka tofali, juzi niliweka kozi mbili, leo niko kozi ya 4.
Mm. Mm. Amen.
Tofali ni lile lile, lakini kozi zangu zimepanda juu.
Lile. Amen. Mm.
Unaelewa unachosema?
Mm.
Anasema akaiona kwamba Mungu akaiona nini? Nuru.
Mm.
Halafu baada ya kusema akaiona nuru ya kuwa ni njema. Ulichokifanya kifanyie, ulichokifanya, ulichokisema kifanyie tathmini.
Mm.
Ukitazama pale ukaiona nuru, unaionaje?
Mm. Amen.
Unaelewa? Umetengeneza mahusiano yako, umeyaumba. Ukiangalia unayaona nini?
Mm.
Sio kwamba Mungu alikuwa na, unajua kwa nini tukivaa nguo tunatoka kuoga, tunavaa nguo, tukishavaa nguo tunaweza kujiangalia hivi hivi.
Mm. Mm.
Ukasema nami nikaziona nguo zangu, nikakiona kiatu changu, lakini lazima usogee zaidi kwenye kioo.
Zangu. Mm. Unataka uone vizuri zaidi.
Uone vizuri zaidi hichi kitu ni chema.
Mm.
Nguo imenikaa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa kweli imenifunika vizuri kifua, imekaa vizuri, mpasu wake sio mrefu.
Mm. Mm.
Unafanya tathmini. Halafu ukimaliza kufanya tathmini unaweza kusema maneno haya ni njema au ni mbaya.
No. Mm.
Kuona sio tatizo. Ulipoona nini cha pili kikazaliwa?
Amen.
Ulipoangalia mahusiano yako nini kikazaliwa cha pili?
Mm.
Ulipoangalia hiyo gari ulionunua, kwa sababu ukaiona gari, baada ya kuiona gari ulipotazama zaidi ukagundua mbovu.
Mm.
Ndio maana kuna sehemu wakati Mungu anaumba mbingu akasema ikawa hivyo.
Mm.
Aliangalia kazi yake kwenye mbingu, hii sio njema, itaniletea shida hii.
Mm. Mm.
Ndio maana mbingu saa nyingine zinakuwaga ngumu sana, kwa sababu mwenyewe aliyetengeneza akasema and it was so, na ikawa nini hivyo.
Mm. Mm. Hivyo. Mm.
Hakusema ikawa vyema, lakini kuna vitu vingi Mungu aliumba akasema ikawa nini, ikawa vyema.
Mm. Vyema. Mm.
Halafu sentensi inayofuata anasema Mungu akatenga nini?
Akatenga Nuru na giza.
Na giza. Ehe.
Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Manake akaweka seasons.
Mm.
Make Mungu giza alifanya nini? Halimtishi.
Analitenga tu kidogo.
Analitenga, ndio maana kuliondoa.
Mm.
Manake kwenye huu mwaka tunaoanza kuna session utapita session ya giza.
Mm.
Juzi nilipigiwa simu na mwanangu mmoja ilikuwa na changamoto.
Mm.
Nafikiri tulikuwepo na wewe pamoja na Krista.
Mm. Mm.
Nikamwambia yule dada na wanangu anakusikiliza because I wanted you guys to learn, na yeye alikuwa hana shida.
Mm. Mm. Mm.
Wakati naongea na msichana alikuwa ameniambia amefukuzwa na baba yake.
Mm. Nakumbuka.
Ehe. Amefukuzwa kwa sababu ameokoka na nini, kwa Mungu akatuelekeza namna ya kumsaidia.
Mm.
Lakini kuna sentensi nilimwambia pale.
Mm.
Nikamwambia hivi, siku zote hazitakuwa nzuri.
Mm.
Kuna siku mwanangu utalala nini?
Njaa.
Kuna siku utatetemeka baridi.
Mm.
Kuna siku utahisi Yesu hayupo.
Mm.
Lakini haina maana huwa anakuwa mbali.
Mm.
Huwa anakuwa nini? Karibu.
Karibu. Mm.
Haina maana hata kutetea.
Mm.
Unamwona Mungu akiwa anaumba.
Mm.
Anatenga nuru na giza.
Na giza.
Haliondoi giza, analitenga.
Mm. Mm.
Haliondoi nini? Giza, analitenga.
Giza. Mm.
Manake kwenye huu mwaka dark days huwa zinakuwepo.
Mm.
Kuna siku hazitakuwa nzuri, lakini unafanya nini kwenye hizo siku matters a lot.
Amen.
Kuna Jumatatu tamka una kesi, lile ni giza.
Mm.
Kuna Jumatatu tamka unasikia kama una headache, lile ni giza.
Mm.
Unaelewa? Kuna Jumatatu tamka umepigana na mume wako, lile ni giza.
Mm.
Unasema mimi kwa kweli sikutegemea kama nimeolewa na jini Makata.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hakati siku zote that was an Angel Gabriel.
Mm.
Leo kabadilika jina, amekuwa jini Makata. Giza limeingia kwenye nini?
Kwenye umefikia.
Muda wa giza umefanya nini? Umeingia.
Mm.
Kwa sababu anasema Mungu akaita nuru nini? Mchana, na giza akaliita nini?
Mchana,
Usiku.
usiku
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Manake ndani ya siku kuna vipindi hivi.
viwili na usiku
Kuna mchana na kuna usiku, kuna nuru na kuna giza.
na kuna giza.
Sasa walokole wengi hawafundishwi nini cha kufanya kwenye giza.
Mm.
Giza ndio nini? Ndio unapofika kwenye rejection.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Giza ndio nini? Ndio pale Mungu amekupa neno la ahadi, unapata mimba na hiyo mimba haiingii.
Mm.
Au mimba inatishia kutoka. Umemsubiri mtoto wa ahadi na mimba inatishia kutoka. Giza manake ni nini? Giza ni pale unapoingizwa ndani ya tanuru na huna uhakika kama mtu wa nne atatokea.
Amen.
Giza ni nini? Giza ni pale ambapo Hamani anatangaza kifo.
Mm. Mm.
Giza ni nini? Giza ni pale ambapo ulipewa mtu na mtu kitu na huyo mtu anakinyang'anya kitu chake.
Mm.
Sasa hizo season zote ndani ya siku huwa zipo.
Mm.
Lakini nini unafanya kwenye giza? Mungu anasema akaweka majina. Unapoona giza usiogope, kwa sababu ndani ya hilo giza mkono wa Mungu nini? Upo.
Amen. Amen.
Sasa hichi ni kitu ambacho watu lazima wakijue mapema.
Mm.
Wapendwa wengi tumefundishana mema, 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 mema. No, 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 no. Na mabaya huwa yanatokea ili ujue kwamba Mungu katikati ya mabaya huwa anaonekana.
Mm.
Sisi tungekutwa na mema tu.
Mm.
Kwanza kuna tabia tusingekuwa nazo nzuri.
Mm. Ni kweli.
Kuna saa Mungu anaruhusu giza ulione ili abadilishe tabia zako, abadilishe mwenendo wako. Na ukikaa naye vizuri hata hilo giza litakutisha, kwa sababu katikati ya giza wewe utawasha taa.
Mm. Amen. Amen.
Giza lilitokea Misri, alikutokea kwenye yale mapigo tulikuwa tunajifunza.
Mm. Lilitokea lakini Gosheni alikufika.
Yes.
Mm.
Sasa giza litakuwepo, lakini wewe andaa moyo wako.
Mm.
Kwenye siku hii ya leo ya kwanza, tunaenda kuomba kitu gani?
Mm.
Tunaenda kutamka nuru kwenye ardhi zetu, nuru kwenye mbingu, eh?
Amen.
Na tutamwambia Mungu litakapokuja giza halitatutisha.
Amen.
Maana wewe mwenyewe wakati unaomba giza ulifanya nini?
Amen.
Uliliacha, ulilitengeneza.
Ulilita. Mm. Amen.
Na tutakapoenda kusema ya kwamba ardhi yetu tuletee mema, ardhi yetu ifanye hivi, iwe nuru, kusiwe na utupu, kusiwe na ukiwa. Hakikisha kama una kitu specific unachokitaka unakisema pia, kwamba kwenye hii siku ya kwanza tunapoenda kuumba huu mwaka, nuru itokee shuleni kwetu, nuru itokee kwa wazazi wangu, nuru itokee kwenye kila mahali.
Amen. Mm. Mm.
Na haya maombi tunapoomba leo, omba mpaka tutakapoonana tena kesho saa 3 usiku.
Amen. Amen.
Kwa sababu ndio tumekamilisha siku nini? Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Mm.
Siku haianzii asubuhi.
Mm.
Unaona Mungu hapa anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Mm.
Maanake jioni kwake ndo siku ilikuwa inafanya nini? Inaanza.
Inaanza.
Alafu inapindukia asubuhi, ndo siku inaisha.
Mm. Mm.
Sasa kwenye huu mwaka unataka nuru wapi?
Amen.
Nimekwambia vitu vya kwanza vya msingi ni ardhi na nini? Na mbingu.
Na mbingu. Mm.
Unaona mwenyewe anasema akaiona nuru Ya kwamba ni njema. Nini unachotaka kukiumba huu mwaka na ukione? Ni kazini au ni wapi? Nini unachotaka ili ukione?
Mm.
Hakikisha unachokisema unafanya nini? Unakiona.
Amen.
I hope somebody's getting what I am saying.
Amen.
Nuru unataka iwake wapi mwanangu?
Mm.
Unataka nini kwenye ardhi yako kitokee? Kisemesho kitu gani kitokee? Unataka nini kwenye mbingu? Unataka nini? Unasikia ukiwa na utupu wapi?
Mm.
Tamka nuru iwepo pale. Taa inapoenda kumulika vile vitu vinafanya nini? Vinaondoka.
Mm.
Sasa mahali popote ulipo, nataka unyooshe mkono wako, halafu tuende tukamwambie Mungu asante, kwa sababu kwenye huu mwaka atatutengenezea midomo yetu, atatutengenezea maneno.
Mm. Mm. Amen.
Hatutakuwa na maneno kama wakiwa.
Amen. Mm.
Epuka kujifanya wewe ni mkiwa, epuka kujifanya mimi Mungu huwa anisaidii, epuka kuwa mtu wa lawama. Nyoosha maelezo yako mbele za Mungu, na Mungu atafanya nini? Atakusikia na atakusaidia.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Mm. Amen.
Asante mfalme wa amani kwa ajili ya siku ya leo ya kwanza ya maombi haya ya uumbaji. Na leo Mungu tumeona kwenye neno lako kwamba ulipoanza kuumba, uliumba kwanza mbingu na nchi.
Mm. Mm.
Na baadaye ulipogundua kwenye nchi kuna ukiwa, na ulipogundua kwenye nchi kuna utupu, ukasema neno moja na iwe nuru.
Mm. Mm.
Mungu tumekuja leo kwa sababu watoto wako wana neno, watoto wako wana jambo, watoto wako wana kitu ambacho kinawasumbua na wanaona ukiwa na wanaona utupu.
Mm. Mm. Mm.
Baba, kwenye huu mwaka wa kufanya mambo makubwa na kwa spidi kubwa, tunatamka ya kwamba nuru itatokea kwenye ardhi zetu.
Mm. Amen.
Tunatamka ya kwamba nuru itatokea kwenye nyumba zetu. Tunatamka ya kwamba nuru inatokea kwenye ndoa zetu.
Amen.
Tunatamka ya kwamba nuru inatokea kwenye kila eneo la maisha yetu.
Amen. Amen.
Rando brade kashaya brade, in the mighty name of Jesus.
Rabababa shandayaka. Rabababa shandayakataya.
Asante kwa sababu nuru yako e Bwana, it will make a big difference in our lives.
Amen. Rebo shandakataya.
Wewe ambaye hukukemea ukiwa, wewe ambaye hukukemea utupu, lakini ulipoviona ulisema na iwe nuru.
Mm. Amen.
Baba, nami natamka kwenye nyumba zao na iwe nuru, kwenye mashamba yao na iwe nuru, kwenye kila kitu wanachokifanya na iwe nuru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. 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 Amen.
Anama shanda bredo kataya, katika jina la Yesu Kristo.
Rababa shanda.
Kila ardhi ambayo ilikuwa imeathirika, kila ardhi ambayo ilikuwa ina maumivu, kila ardhi ambayo ilizaa mapooza, kila ardhi ambayo ilikuwa ni ngumu kumea, ninatamka usiku huu wa leo, ninatamka usiku huu wa leo ya kwamba nuru inapokuja huo utupu unaondoka.
Rabababa shataya. Mm. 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 Mm.
Nuru inapokuja huo ukiwa unaondoka. Nuru inapokuja hakuna majadiliano tena, in the mighty name of Jesus.
Mm. Mm.
Leo ikiwa ni siku ya kwanza ya uumbaji, e Bwana, ninatamka kwenye kila siku yake ya kwanza ya wiki, Mungu, ardhi yake itanena mema, ardhi yake itanena mema, ardhi yake itanena mema.
Mm. Mm. Mm.
Munga na mashande rebrohanda kabade rekoko shanda bradizo yendori amasakataya yando ramasende brede.
Amen. Rabababa shanda yakataya. Rebo bo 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 shataya manda. Ribo bo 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 shatakataya bazoblahande.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Ribo bo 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 shataya.
Kila mwanzo wake wa juma utajaa shukrani, kila mwanzo wake wa juma utajaa nuru.
Raba shataya. Amen. Mm.
E Bwana, nuru saa 1 asubuhi, nuru saa 2 asubuhi, nuru saa 3 mpaka saa 7, saa 8 mpaka saa 12 jioni, saa 12 jioni mpaka saa 6 usiku, saa 6 usiku e Bwana mpaka saa 12 asubuhi.
Amen. Amen. Mm. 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 Amen.
Yeko ramanda, katika huu mwaka wa 2023 hakuna siku yake ya kwanza itakayokuwa na giza, itakayokuwa na utupu, itakayokuwa na ukiwa.
Amen. Amen.
Baba rianda kana maya, hii nuru tuliyotamka, tunatamka ya kwamba itakuwa ni njema.
Amen. Amen. Mm.
Shuleni itakuwa ni njema, kazini itakuwa ni njema, kwenye biashara itakuwa ni njema, nyumbani itakuwa ni njema, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Tunaweka muhuri e Bwana siku ya kwanza ya juma ya kwamba uchawi hautapiga nuru, wala uchawi hautasimama mahali popote, hata wanaoenda kuloga hawatasimama.
Mm. Mm.
Nuru e Bwana itaangaza juu yake. Neno lako linasema kwenye siku ya kwanza ukatenga nuru na giza na ukavipa majina.
Mm.
Baba, ninatamka siku hii ya leo, giza litakapoonekana kwenye mji wake asiwe na hofu, maana wewe uliyetoa jina unajua kushughulikia giza.
Amen.
Wewe uliyetoa jina unajua kushughulikia giza.
Amen.
Mungu wa nyakati za usiku, Mungu wa kwenye giza, in the mighty name of Jesus, ninakabidhi kila aina ya giza e Bwana litakaloonekana mwanzo wa wiki.
Mm.
Ikitokea ameamka anaumwa, Bwana, nasimama kinyume na hilo giza ya kwamba atapona.
Amen.
Ikitokea ameamka kichwa kinamsumbua au kuna changamoto yoyote, Bwana, ninatamka nuru yako yang'aa gizani na wala giza halitaiweza.
Amen.
Nuru yako yang'aa gizani na wala giza halitaiweza, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu, ninatamka kwenye 2023 siku zake zote za mwanzo zimewekwa wakfu. Siku zake zote za mwanzo zimewekwa wakfu. In Jesus mighty name.
Amen.
Nataka uende mbele za Mungu ukakabidhi Jumatatu zako zote za mwaka mzima.
Amen.
Nenda mbele za Mungu, kabidhi Jumatatu zako zote za mwaka mzima.
Rabababa shanda ya kataya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako Baba, sawasawa na maelekezo yako tunaleta Jumatatu zetu zote za mwaka mzima.
Yendo ria masakataya. Yes Lord, yes Lord. In Jesus mighty name.
Tunaleta Jumatatu kwenye huu mwaka wa kwanza, e Bwana.
In Jesus mighty name.
Tunaleta Jumatatu zote kwenye mwaka wa pili Bwana. Tunaleta Jumatatu zetu kwenye mwezi wa tatu Bwana.
Yes Lord.
Tunaleta Jumatatu zetu kwenye mwezi wa nne.
Yes.
Rababa shanda ya kataya manda yezobra sakataya raba shanda ribobobobobobo shanda ya kataya.
Retomanda, watano na wasita, wa saba na wanane, wa tisa na wa 10, wa 11 na wa 12. Yetomanda bradizo rakoko shanda brade.
Tunazinyunyizia damu ya Yesu. Ripo shanda ya kataya raba shanda ya kataya ribobobobo shanda ya kataya.
Jumatatu shetani hatapita kwenye njia yako. Jumatatu hatapita kwenye njia yako. In the mighty name of Jesus.
Hatutaona hofu e Bwana, hatutajikwaa e Bwana, hatutachoka e Bwana, hatutapotea njiani e Bwana, hatutakufa e Bwana, wala hatutaumwa katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Yendo bradikana mande oriamanda kataya. Yes, my Lord, my Lord, my God. Rakoko shande rebebebebe shanda, katika jina la Yesu.
Ribobobo shanda ya kataya rabababababa shanda ya kataya.
Mitego yote inateguliwa, ubaya wote unaondolewa, uchawi wote unaondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jumatatu zote Januari mpaka Disemba, katika jina la Yesu tunaziweka wakfu mbele zako, tunaziweka wakfu mbele zako, tunawasha taa kwenye hizo Jumatatu katika jina la Yesu Kristo.
Zitakuwa Jumatatu za nuru, Jumatatu za nuru. Yes, my Lord, yes, my Lord. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name.
Tunatamka nuru inakuwepo katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus mighty name. Na hata Jumatatu hii, e Bwana, ambayo tunaomba maombi haya, tunatamka miujiza na itokee, tunatamka vibaya na vife, tunatamka vyema viambatane nasi.
Rebobobo shanda ya kataya rabababababa shanda ya kataya rebobobobobo shende ya kataya rabababababa shanda ya kataya robobobobobo shataya ribobobobobo shanda ya kataya katika jina la Yesu.
Wanaotakiwa kutusaidia watusaidie, wanaotakiwa kukaa na sisi wakae na sisi. Tunakurudishia Mungu sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Mama, asante.
Amen. Amen.
Tunaomba utuombee na sadaka yeyote kwenye hii siku ya kwanza ya uumbaji ya kutembea mwaka mzima, anayetaka kuunganisha haya maombi na sadaka, anyanyue sadaka yake mama na utuombee.
Amen. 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 Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku yetu ya kwanza ambayo nuru itakuwepo na giza halitaishinda.
Amen. Amen. Amen.
Asante kwa ajili ya watoto wako e Bwana ambao wanakutolea sadaka.
Amen.
Neno lako linasema Nuhu alipotua na alipoanza mwaka mwingine pale aliweka sadaka juu ya madhabahu.
Amen.
Nami ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye Mungu utampa moyo wa kupenda kukutolea sadaka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaweka wakfu hichi kitu e Bwana, ninaweka wakfu sadaka yake e Bwana, nikitamka kwamba maneno atakayoyasema nyuma ya hiyo sadaka yakafanyike kuwa halisi.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Asante. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Mama, nakushukuru. Ninaomba useme chochote kwa habari ya ibada zinazokuja. Karibu sana.
Niko excited sana na huu mwaka kwa sababu kuna vitu vingi sana Mungu alituandaa mapema hasa kwa ajili ya hii ibada ya kwanza.
Amen.
Chochote cha kwanza meza Mungu kinakuwa ni malimbuko. Na sisi ibada yetu hii ni ya kwanza. Sio tu ya kwanza kwenye mwaka 2023. Itakuwa ni ibada yetu ya kwanza kwenye hili jengo. Mungu alituelekeza mwezi huu wa kwanza tutafanya ibada hiyo moja kwa sababu pia tunaweka jengo letu wakfu.
Amen.
Na ni mahali ambapo Mungu ni mwingi sana.
Amen.
Unajua tulipata changamoto, ule ulikuwa ni ukumbi, saa nyingine watu hawajui. Lakini mnafika pale saa nyingine ukumbi mzima unanuka pombe. Kwa hiyo inabidi muanze kuomba, yes, mtengue ile madhabahu, muweke tena madhabahu nyingine.
Yeah, ndo sherehe zinaisha. Kabisa. Nyingine.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto zilikuwa ni nyingi sana.
Sana sana sana.
Lakini huku manake Yesu anakaa pale masaa 24.
Tunakuwa na madhabahu yetu hapo hapo.
Oh. Unaelewa? Yaani Yesu yuko masaa 24. Na hii ibada ya kwanza ameniambia mimi on my face, that was not my plan kufundisha kitu cha kuhusu umiliki. Akaniambia kwenye hii ibada ya kwanza naweka upako wa kumiliki.
Amen.
Unaelewa? Ndio maana nimesema tena mwanzoni. Upako wa kufanya nini? Wa kumiliki.
Wa kumiliki.
Yaani unataka kumiliki kitu gani kwenye huu mwaka? Hajaniambia mimi, hiyo ni blank check. Unaelewa? Kuna watu wanataka wamiliki mashule. Kuna watu mwingine yani yeye anataka amiliki watoto, azae na kuzaa na kuzaa. Chochote unachotaka kukimiliki utakikuta ukija ibadani.
Amen. Amen.
Umeelewa? Bado hajatuambia kwenye session ya kwanza anataka kufanya nini. Unajua sisi sio watu wa kujisemea tu. Atakavyosema tutazidi kufanyaje? Tutazidi kusema.
Kusema.
Lakini hicho ndicho alichoniambia. Akaniambia nataka nimilikishe watoto wangu vitu.
Amen.
Nataka niwape.
Amen.
Yaani nataka niwape. Mtu yoyote ambaye unataka kuanza na Mungu na unataka kupata mapema mapema hati yako kutoka kwenye ulimwengu wa roho, usikose hii ibada.
Amen.
Hii ni blank check ambayo utaenda kusema unataka kumiliki kitu gani. Lakini kwenye hii siku pia tutaandika maombi 6 ya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6. Kwa sababu safari hii tuko kwetu, tutakuwa na a very serious time itakapofika mwezi wa ngapi? Wa 6.
Wa 6. Amen.
Na tutakuwa na overnight kubwa sana mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Amen.
Kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu alishatuambia mapema. Sasa tunataka tuweke maombi 6 ambayo tunamwamini Mungu atayafanya ndani ya miezi mingapi? 6.
Miezi 6.
Unaelewa?
Kwa hiyo watu waanze kuandika.
Hiyo siku watu waanze kuandika mapema. Tunajua tuliweka mipango yetu ya mwaka mzima. Ile Mungu alituongoza mipango yani ni ya mwaka mzima.
Ya mwaka mzima.
Lakini ndani ya miezi 6 ndio maana nikasema hivi, naye akaiona nuru, koma. Akaona nuru ni nini? Ni njema.
Ni njema.
Alifanya evaluation ya kwamba hichi ni chema na hichi sio chema. Sasa lazima kama ile mipango yako una uwezo wa kuinyambua, ukaandika maombi 6 ya kuanzia Januari mpaka June.
Mpaka mwezi.
Kwa sababu June kwetu itakuwa ni kama tuna cross over tena. Nimesema mapema hii kwa sababu najua Mungu anachokifanya.
Amen. Amen.
Miezi 6 kutokea sasa hatutakuwa sisi hawa wanaotujua. Mimi na watoto wangu wote hatutakuwa hivi ambavyo walituacha Januari.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu wewe unafahamu Mungu amesema na sisi kwa habari ya ibada za familia.
Nafahamu mama.
Unaelewa? Kwa sababu safari anataka ingie kwenye nini? Kwenye familia.
Kwenye familia.
Kwa hiyo wale wa baba ambao walikuwa wanasema wao ni ibada za wanawake, ibada ya wanawake itabaki pale pale.
Itakuwa ni moja ile ile.
Lakini itakuwa ni moja. Lakini Mungu atatupa ibada za katikati ya wiki na ibada za weekend. Kutakuwa na deliverance ya hali ya juu.
Amen.
Sasa njoo kwenye hii ibada ya kwanza ujiweke wakfu. Na Mungu akasema na mimi, hichi kitu sitakisema sana labda kwa mbele. Alisema na mimi kwa habari ya watu kumiliki vitu kwenye wilaya zao. Kwa hiyo manake kwenye hii ibada Mungu atakuwa anaenda na wilaya uliotoka.
Amen.
Lazima uanzie kufanikiwa pale. Pale kwa watu waliokucheka umepanga pale, lazima akufanikishe pale.
Amen.
Pale kwa wale wanaokupaga lift wanakunyanyasa, lazima akufanikishe pale kwanza.
Amen. Pale.
Kwa hiyo kuna maelekezo amenipa, bado naendelea kumsikia, lakini tutakuwa tuna watu wa Temeke, watu wa Ilala, watu wa Kinondoni. Baada ya pale kutakuwa kuna box maalum la watu wa mikoani na box maalum la watu wa nje ya nini? Ya nchi.
Ya nchi.
Nitakueleza Mungu alichoniambia. Kwa hiyo ninachokuambia ninakijua. Fika kwenye ibada. Tena wala sio kwamba tuko mbali, tuko Mbezi Beach. Such a grace.
Amen. Yaani ni vituo vichache kutoka pale tulipokuwa.
Unaelewa? Bado tuko Mbezi. Yaani Mungu ametufanyia kitu kizuri sana kwenye huu mwaka 2023.
Amen. Amen.
Na utamiliki sana. Wanaotaka, wasiotaka watakuona ukimiliki vitu vyako.
Amen.
Hamna mtu ambaye atanyang'anywa kitu chake ambacho amepanga kukimiliki.
Amen.
Mimi hebu naomba niishie hapo.
Amen. Asante sana mama, nashukuru na asante kwa yeye ambaye unanisikiliza.
Amen.
Basi endelea kukaa kwenye social media zetu, tutatuma maelekezo vizuri kabisa ya wapi ambapo tumehamia na tutakapoanzia ibada yetu ya mwaka huu wa kwanza, ya mwezi huu wa kwanza.
Pia wawaambie watu tutatuma tangazo, tumehama, tumehamia nyumbani.
Yes, waambie watu pale Kilamu, yes, tumehama, tutakuwepo nyumbani, tutakuwepo nyumbani. Kwa hiyo kaa na sisi, endelea kufuatilia, lakini zaidi usiache kuomba haya maombi ya uumbaji ndani ya siku 7.
Yes.
Haya maombi yatatembea ndani ya mwaka wako wote mzima wa mwaka 2023 kama mama ambavyo ametoka kutuelekeza. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na asante.